Fanya kwa ajili yetu, heshima na utukufu tunamrudishia yeye. Tunaendelea kujifunza juu ya roho, nafsi na mwili. Haleluya! Juu ya roho, nafsi na mwili. Haleluya, haleluya! Maana tusipokuwa na ufahamu juu ya vitu hivyo hatuwezi kumjua Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa leo tutajifunza kitu chenye kichwa cha somo tabia ya Mungu katika maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Tabia ya Mungu katika maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Sema tabia ya Mungu katika maisha yangu.
Tabia ya Mungu Katika maisha yangu.
Haleluya.
Amen.
Tabia inajengwa kwenye nafsi. Haleluya.
Amen.
Tabia inajengwa kwenye nafsi. Je, tabia yako ni tabia ya Mungu? Kama maandiko yanasema tumeumbwa kwa mfano na kwa sura yake. Je, tabia zetu katika mwili, katika nafsi zetu, je, ni za Mungu? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni swali la kujiuliza, je, tabia zangu mimi ni tabia za Mungu kama nimeumbwa kwa mfano na kwa sura yake? Je, tabia zangu, je, mazungumzo yangu, je, namna ninavyofikiri, ninavyotenda ndio vile Mungu alivyonikusudia chini ya jua? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya, Nabii Isaya sura ya 55, soma mstari wa 8 na wa 9, maandiko yanasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kumbe maana yake nini? Tunapokuwa na tabia zake, tunapokuwa na mawazo yake, maana yake tuna neno lake, tuna kweli yake. Na tunapokuwa na kweli yake, tunapokuwa na maneno yake, tunapokuwa na mawazo yake, tunapokuwa na tabia yake, Mungu anaahidi kwamba hicho kitu hakitamrudia. Kama vile mvua inavyonyesha ikachipuza mbegu, ndivyo neno lake linavyoweza kukujilia wewe uliokubali kulishika likachipuka.
Yo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ni kupitia nini? Mawazo yetu. Kupitia nini? Tabia zetu. Haleluya.
Amen.
Tabia zetu zinatokana na nafsi zetu. Yaani ziko kwenye nafsi zetu. Tabia zetu chanzo chake ni mawazo yetu. Mawazo yetu yanatokana na milango mitano ya fahamu, vitu tulivyovisikia, tulivyoona, vitu vilivyoingia kwenye nafsi yetu ndio vinatengeneza mawazo. Kwa hiyo nikiona pazia kama hivi, kwa sababu ilishaingia kitu kwenye moyo wangu kinachoitwa pazia, nikiliona kuna mawazo yatakuja. Sasa je, yale mawazo yanayokuja ni ya Mungu ama ni mawazo ya dunia hii? Hapo ndipo ishu ilipo. Na haya mambo yako kwenye nafsi, na yakishika kwenye nafsi ndiyo yanadhihirishwa kwenye mwili. Sasa wewe unawaza nini? Tunapoangalia maandiko, tunapoiangalia Biblia, Biblia ni kitabu cha ajabu sana.
Ambacho ukisoma kwa makini utakuta ni maelezo ya Mungu kujifunua kwetu, kujieleza yeye ni nani, yeye anafanya nini, ama yeye alifanya nini, ama yeye atafanya nini. Ni maelezo yaliyo wazi juu yake ambayo yanatakiwa yatusaidie sisi kumlingana yeye, yanatakiwa yatusaidie sisi kutoka kwenye namna ya dunia hii. Amejieleza vizuri.
Ndio.
Ameumba mbingu na nchi na vyote vinavyoijaza. Ametengeneza kila kitu kizuri kwa ajili yetu, maana dunia tuliumbiwa sisi, hakuumbiwa mtu mwingine.
Ndio.
Hawakuumbiwa malaika, waliumbiwa wanadamu. Mungu akatengeneza kila kitu kizuri kizuri, na alipokamilisha alitizama vitu vyote akaona ni vyema.
Ndio.
Baada ya hapo akatufinyanga, akapulizia pumzi ya uhai.
Ndio.
Na maandiko anasema mtu akawa nafsi hai.
Ndio.
Kukiwa na kila kitu kilichokuwa kinatakiwa, jua, mwezi, mvua, mambo yote yaliyokuwa yanatakiwa ili sisi tuishi, tuifurahie dunia na kumpa Mungu utukufu.
Ndio. Ndio.
Na maandiko yanatuambia tumeumbwa kwa mfano na kwa sura yake. Sisi ni sehemu ya Mungu chini ya jua.
Ndio.
Lakini baada ya kuingia duniani kupitia nafsi zetu tumejitafutia vitu ambavyo vinatufanya tuende kinyume na uumbaji wake. Mwishoni mwa siku tunakutana na shida, tunakutana na adha, tunakutana na matatizo, tunakutana na vitu ambavyo sio sahihi. Ndio maana anasema yeye mawazo yake yako juu sana kuliko mawazo yetu. Kwa wewe nafsini mwako, ama wewe mwishoni mwa siku, tabia zako ni tabia za Mungu. Haleluya.
Amen.
Sijui kama naeleweka, sijui kama nasema na mtu.
Ndio, ndio.
Yeremia 29 mstari wa 11 mpaka wa 14. Yeremia 29 mstari wa 11 mpaka wa 14.
Yeremia 29 mstari wa 11 mpaka wa 14. Neno la Mungu linasema hivi: maana nayajua mawazo nayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Ninyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuonekana, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukulio mateka.
Haleluya.
Amen, amen.
Maandiko anasema anayajua mawazo anaotuwazia. Je, wewe na mimi tunayajua mawazo anaotuwazia? Hatuwezi kuyajua kama hatuko kwenye tabia yake. Hatuwezi kuyajua kama hatuko kwenye njia yake. Hatuwezi kuyajua kama hatuishi kwa kumpendeza yeye. Na kwa sababu hiyo tutamuona Mungu yuko mbali sana. Lakini kumbe tabia zetu ndizo zinamfanya Mungu awe mbali na sisi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo maana yake nini? Mungu alitengeneza vitu vyote, alifanya vitu vyote, akatuweka tuweze kufurahia dunia.
Ndio.
Lakini tabia zetu, mwenendo wetu, maisha yetu, mambo ambayo tunayaamini yaliyo mengi yako kinyume na yeye.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maongezi yetu, matendo yetu yako kinyume na yeye anavyotuambia sisi. Kwa maana yake nini? Hatumuelewi Mungu na hatuwezi kumwelewa mpaka pale tutaporudi kwenye njia yake. Haleluya.
Amen, amen.
Na mimi Huwa nasema kama wanadamu inaweza ikawa sio nyepesi na inaweza kuendelea kuwa ngumu kumjua Mungu. Kwa sababu gani? Tunapokea vitu kutoka kwenye jamii, tunapokea vitu leo kutoka kwenye maeneo tofauti tofauti, ambavyo hivyo vitu vilivyo vingi havituongozi kwenye kweli ya Mungu.
Ndio.
Lakini pia havitufanyi tujijue sisi ni akina nani. Na kwa sababu hiyo Mungu anakuwa mbali na sisi. Ni mpaka pale sisi tunapobadilisha mfumo wetu wa kufikiri. Kwa sababu mfumo wetu wa kufikiri ndio unatengeneza mfumo wetu wa tabia.
Ndio.
Ndio unatengeneza tabia zetu katika mwili. Ukiwauliza watu leo unaweza kufanya jambo hili, mtu anaweza akakujibu tu kirahisi, hii mimi siwezi, hii ngumu. Walioko mashuleni, somo hili ni gumu. Wakati Mungu anasema hakuna neno lililo gumu la kumshinda Bwana. Na maandiko yanasema sisi tunamfanana Mungu. Sasa wewe unageukaje kusema ngumu? Kwa sababu ulisikia na ukaweka moyoni mwako. Na ili iwe ngumu, kuna tabia ushaitengeneza ya kutokujishughulisha na hicho kitu kinachoitwa kigumu. Hicho kitu kinachoitwa hakiwezekani. Mwishoni mwa siku kweli inakuwa ni ngumu. Kwa sababu wewe kuna tabia umeitengeneza sawasawa na hicho unachosema kigumu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ukijitambua ukamtambua Mungu, utakaa kwenye tabia zake.
Ndio.
Na ukianza kujifunza kukubaliana na neno la Mungu na kweli ya Mungu, polepole utaona tabia yako inabadilika.
Sawa.
Mungu ametuumba kwa mfano na kwa sura yake. Mfano na sura yake ni roho, maana Mungu ni roho. Sisi ni roho, lakini tuko kwenye mwili. Kwa hiyo tunachofanana naye ni ile sehemu ya roho. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi kujifunza tabia ya ile roho na kuileta kwenye mwili.
Ndio.
Tunapojifunza tabia ya rohoni na kuileta kwenye mwili, ndipo hata huku nje tunaweza tukamfanana Mungu. Lakini katika hali ya kawaida, kama hatutaleta ile tabia ya rohoni katika nafsi zetu, siku zote tutajiona ni watu wa ajabu. Siku zote ukimwangalia ndugu yako utamuona ni wa tofauti. Hautaona kwamba umefanana naye. Sisi sote ni ndugu kwa sababu asili yetu ni moja ambayo ni rohoni. Haleluya.
Amen.
Asili yetu ni nini? Ni moja. Wewe na mimi hatuna tofauti yoyote katika roho. Tunafanya tofauti kwa sababu ya huu mwili tuliojengewa. Tunafanya tofauti kwa sababu ya aina ya tabia tulizojiingizia, ama kupitia wazazi wetu na familia tulizokulia, ama kupitia elimu, ama kupitia matukio mbalimbali kwenye jamii, ama kupitia watu wanaotuzunguka. Tunaanza kuwa na tabia ambazo ukienda sehemu nyingine mtu anakushangaa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kwa asili sisi sote katika roho ni kitu kimoja, kwa sababu Mungu ni mmoja. Kwa hiyo hawezi kuweka kipande cha roho yake kwa mtu mwingine kikawa na tofauti na mtu mwingine. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Kwa hiyo ukianza kuwa na huo ufahamu, hautamchukia ndugu yako.
Ndio.
Haijalishi anaonekana ni mbaya kiasi gani.
Ndio.
Haijalishi ana shepu gani, ana sura gani, ama ana tabia gani.
Ndio.
Zile tabia utajua kabisa kwamba hizi ni tabia amejibebesha ambazo sio zenyewe.
Ndio.
Na kwa sababu hiyo utaanza kumpenda. Hautachukizwa kwa sababu ya tabia zake, ila wewe utazichukia zile tabia zake. Haleluya. Sio kama nimeeleweka?
Ndio.
Hautamchukia kwa sababu ya tabia zake, ila utazichukia tabia zake. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo maana yake huyo mtu wewe hautamchukia kwa sababu unajua rohoni yeye na wewe ni kitu kimoja.
Ndio.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani sisi wanadamu ni kama hivi vidole. Kimoja kiko hivi, kimoja kiko hivi hivi hivi. Lakini vyote si vinaitwa vidole?
Ndio.
Vimetokea wapi?
Kwenye mkono, si ndio jamani? Ndivyo tulivyo kwa Mungu, kwamba huyu ni Mungu, sisi ni hawa. Haleluya. Kidole hiki kikichukia hiki, hiki kitaweza kufanya kazi? Haleluya.
Amen.
Kwa hatutakiwi kuchukiana kwa sababu asili yetu ni moja. Urefu, ufupi, unene ama wembamba, wala usikusumbue.
Ndio.
Wewe jua kwamba asili yetu ni nini? Ni moja. Kuanzia hapo ndio utaanza kuona Mungu anajifunua kwako, kwa sababu unampenda ndugu yako kama nafsi yako. Haleluya.
Amen.
Utaanza kuona Mungu anajifunua kwako pale unapoanza kutengeneza mabadiliko kwenye nafsi yako na kuanza kuachilia tabia za Mungu. Tusome waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 8. Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Je, unanipenda?
Ndio.
Ah, kweli hamunipendi. Haleluya.
Amina.
Mimi nikisimama na baba yako, nani utampenda zaidi? Si unasikia wengine baba, wengine wanasema nitampenda baba yangu. Hapana, mimi na baba yako ni kitu hiki kimoja, ni roho moja. Utampenda baba yako kwa sababu ya mwili, lakini kule rohoni ambako kutakupa mlango wa kumjua Mungu, lazima utupende wote.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya. Ukitupenda wote, Mungu anaanza kujifunua kwako. Some
Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema hivi. Maana wale waufuatao mwili,
wale waufuatao mwili
huyafikiri mambo ya mwili,
huyafikiri mambo ya mwili,
bali wale waifuatao roho,
wale waifuatao roho
huyafikiri mambo ya roho.
Si unaona?
Amen.
Yaani wale wanaoifuata roho watayafikiri mambo ya roho. Wale wanaofuata mwili watayafikiri mambo ya mwili. Kwa hiyo wewe ukianza kuyafikiri mambo ya roho, ndipo Mungu anapojifunua kwako. Mambo ya roho ni yepi? Mambo ya roho ni Mungu. Haleluya. Mambo ya roho ni upendo. Mambo ya roho ni amani. Mambo ya roho kama yalivyoandikwa kwenye Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 na kuendelea, tunda la roho. Haleluya. Hayo ndio mambo ya roho kama yalivyoandikwa kwenye waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 13, ukianza ule mstari wa 4 wa 5, utaona maana ya upendo ni nini. Hayo ndio mambo ya roho. Ukianza kuyafuata hayo, Mungu anajifunua kwako kwa urahisi. Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Endelea.
Mstari wa 6. Kwa kuwa nia ya mwili,
kwa kuwa nia ya mwili ni mauti,
ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili, hawawezi kumpendeza Mungu.
wale waufuatao mwili Hawawezi kufanya nini? Kumpendeza Mungu. Yaani hawawezi kuishi kwenye tabia za rohoni. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Kufuata mwili ni nini? Kufuata mwili ni kuenenda kutokana na mambo tunayoyasikia kwenye hii dunia, tunayoyaona, ambayo tumeonja kwa lugha ya kirahisi kupitia ile milango mitano ya fahamu. Haleluya.
Amen.
Mambo ambayo tumeyapata tangia tukiwa watoto wadogo. Haleluya.
Amen.
Mambo ambayo tumeyapata tulipozaliwa kwenye jamii. Mambo ambayo mengine ni matukio ya kila siku kwenye jamii. Mambo ambayo jamii inayafanya, tunayafuatisha. Mambo ambayo tunajifunza mengine labda kutoka kwenye elimu tunazozipata. Haleluya.
Amen.
Yaliyo mengi ni mambo ya mwilini, siyo ya rohoni. Lakini tunaweza kuyashinda ama kuyaweza, na ya mwishoni mwa siku yale mambo ya mwilini yakawa Na msaada kwetu pale tutakapoanza na rohoni. Maana yale ya rohoni yatatupa kuelewa na kuyachambua ya mwilini, yepi ni mazuri na yepi si mazuri.
Ndio.
Kwa sababu ni sheria ya Bwana ndani yako, ni neno la Mungu ndani yako, ndio linaweza kukuambia hii ni sahihi, hii sio sahihi. Lakini mambo ya mwilini peke yake siku zote ni mauti, ni uangamivu.
Ndio.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Ni mpaka pale unapokuwa mtu wa rohoni. Na ninaposema mtu wa rohoni, unapokuwa na tabia za Mungu, unapokuwa na tabia za rohoni. Ndio maana tunajifunza tabia za Mungu ndani yetu. Je, una tabia ya Mungu ndani yako? Muulize jirani yako, je, wewe una tabia ya Mungu ndani yako? Haleluya.
Amen.
Una tabia ya Mungu?
Amina.
Wengine wanasema amina. Ni rahisi kusema amina. Lakini likitokea dhoruba hapa kila mtu atakuwa anatafuta pa kutokea. Haleluya.
Amen.
Unabaki unajiuliza hicho kinachokufanya uogope ni nini? Je, ni tabia ya Mungu? Hofu ni tabia ya Mungu?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Tuangalie hawa watu wawili, Bwana Yesu na Mtume Petro. Kwenye Injili ya Mathayo sura ya 16 mstari wa 21 mpaka 23. Tuangalie hawa watu wawili. Mmoja ana tabia ya rohoni, mwingine ana tabia ya mwilini. Watu wawili tofauti. Yule wa tabia ya rohoni anayajua makusudi na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo akaanza kumwambia yule wa tabia ya mwilini, unajua tunaenda Yerusalemu, mwana wa Mungu atatiwa kwenye mikono ya makuhani na wazee. Haleluya.
Amen.
Tusome
Mathayo sura ya 16 kuanzia mstari wa 21 hadi wa 25. Neno la Mungu linasema hivi. Wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi,
Na kupata mateso mengi,
kwa wazee na wakuu wa makuhani.
Haleluya.
Amen.
Unasikia? Mwenye tabia ya rohoni anawafunulia watu wenye tabia ya mwilini. Unajua imenipasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi. Anawaeleza kwa uzuri tu. Haleluya.
Amen.
Kwamba hivyo ndivyo ilivyo.
Tena kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa
Na waandishi na kuuawa.
Na siku ya tatu kufufuka.
Na siku ya tatu Kufufuka.
Petro akamchukua.
Petro akamchukua huyu jamaa mwenye tabia ya mwilini, akamchukua
Akaanza kumkemea.
Akaanza kumkemea
akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata.
Hayo hayatafanya nini? Hayatakupata. Maana yake hata teswa, sawa, hata uawa, maana yake hatafufuka pia. Si unaelewa? Anasema na kufufuka siku ya tatu. Petro mwenye tabia ya mwilini anamzuia kwamba hautafufuka siku ya tatu.
Labda kilichomshangaza Petro hapa kuwataja makuu wa makuhani.
Wakuu wa makuhani.
Sasa roho wa Petro alikuwa walimu wa Torati.
Hakuna. Ni tabia ya mwilini. Huyu anamfunulia kwamba hivi ndivyo ilivyo.
Ndio.
Haleluya.
Amen, amen.
Haya ndiyo niliyoyajia, imenipasa kwenda Yerusalemu na kuteswa. Hii ndiyo safari yangu, ili niufikie ule ukuu lazima nipite kwenye haya mateso.
Ndio.
Haleluya.
Amen, amen.
Ili niwe mfanyabiashara mkubwa, safari ya kwanza, ya pili, ya tatu, naweza kuwa nafilisika, naweza nikanyang'anywa hata nyumba yangu, naweza nikafanya hivi, naweza nikapata hivi, naweza nikaibiwa.
Lakini isinifanye niende niache kwenda kwenye hiyo safari.
Ndio.
Haleluya.
Amen, amen.
Yeye Yesu alikuwa anaangalia ule ukuu ulioko mbele.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lile kusudi la Mungu, maana alikuwa analijua rohoni. Haleluya.
Amen.
Alikuwa ameliona rohoni kwamba hii safari ili ni ukomboe ulimwengu lazima nipite kwenye mateso. Hiyo ndio njia ili niweze kufanikiwa. Sawa? Lazima nipite kwenye, angalieni tu kiurahisi. Sawa? Wa mama. Haleluya.
Amen.
Kuna asiyojua siku ya kuzaa ni maumivu. Wale ambao wamezaa mtoto wa kwanza, wengine siku ya kujifungua alikuwa anasema mimi sizai tena, huyu ndio wa mwisho. Haleluya. Waulizeni hawa mama maneno wanaongeaga.
Ndio.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ya nini? Ya yale mateso, saa ile ya kujifungua. Lakini kwa sababu ya kile kizuri wanachokitaka, kesho utamuona tena yule yule aliyosema mimi huyu ndio wa mwisho, sirudii tena. Kesho utamuona. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ule uzuri ulioko mbele.
Ndio.
Hata waume zao wakati mwingine anawaambia hapa bwana inatosha. Huyu alitaka kukua, huyu mtoto alitaka kukua, hapa bwana inatosha, tufunge tu uzazi. Mwanamke anasema hapana, mimi sifungi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu mwanaume kwa sababu hajui yale ambayo yanapendeza mbele ya mwanamke, anamwambia inatosha. Haleluya.
Amen.
Kwa Petro kwa sababu hajui kile kilichoko mbele, kile kilichomleta Yesu duniani, kwa sababu ya tabia za mwilini, yeye anasema haya mambo hayatakupata tena. Huko mbele ukifuatilia, hata siku ile aliyomkamata alikuwa na mapanga yake, walikuwa na mapanga, wanataka kupigana. Yesu anawaambia hapana, hatuko kwa ajili ya kupigana.
Ndio.
Hapa tupo kutimiza kusudi la Mungu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Tabia zetu wakati mwingine zinatutia hofu. Fikiria hichi kitu. Sawa? Umefanya biashara ama unafanya biashara, kwa mfano mtaji wako ni 20,000, 100,000. Haleluya.
Amen.
Ukiwakuta hao watu wamefanya hiyo biashara alafu mwishoni mwa siku wakaanguka, wasikilize maneno wanaoongea. Unajua biashara ni ngumu, unajua hela hizi ngumu, unajua haya maisha, wanaongea maneno yote. Alafu muulize, wewe ulishawahi kushika milioni 100? Maneno haya yote haya yanakutokea wapi mpaka useme biashara ni ngumu? Haleluya.
Amen.
Unatakiwa uvuke hapo ulipo uingie kwenye level nyingine.
Ndio.
Kufanikiwa ni safari, sio kitu cha siku moja.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kufanikiwa ni nini? Ni safari. Kama ilivyo elimu. Uko leo darasa kwanza, uko leo form 2, uko leo form 4. Haleluya.
Amen.
Unataka kwenda chuo, kama haujaona chuo, kama ndani yako hakuna hiyo picha ya chuo, hapo utakuwa huko busy unasema hesabu ngumu, chemistry ngumu, hii Kiingereza mimi sielewi. Si unaelewa? Kwa sababu gani? Hauna picha ya kule mbele. Ukiwa na picha ya kule mbele, leo utapata 20, lakini kama picha yako iko kule mbele, kesho utashangaa umepata 50. Unaiona safari yako inasonga mbele. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa tabia za mwilini ndio zinatuharibia na kutukwamisha kila siku. Haleluya.
Amen, amen.
Kwa maandiko yanatuambia Yesu akamchukua Petro akamkemea. Kwa sababu gani? Tabia za mwilini nyuma yake kuna nguvu nyingine.
Ndio.
Sio kama naeleweka?
Amen, amen.
Nyuma yake kuna nguvu ya mauti. Nyuma yake kuna uharibifu. Nyuma yake kuna dhambi.
Amina.
Tunapokuwa na tabia ya mwilini, nyuma yake hiyo tabia kuna giza, kuna uharibifu. Tunapokuwa na tabia za rohoni, nyuma yake kuna nuru, kuna Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa Yesu Anatembea kwenye kusudi la Mungu.
Ndio.
Petro halijui kusudi la Mungu.
Ndio.
Kwa nini Yesu analijua kusudi la Mungu? Kwa sababu tangia utoto wake, makuzi yake, alimpendeza Mungu, aliwapendeza na wanadamu. Kwa hiyo alikuwa na tabia ya Mungu ndani yake. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kwa ni vizuri kujikagua, ni vizuri kujikagua kwa kutumia neno la Mungu kama una tabia za Mungu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ni vizuri kujikagua kila siku kama una tabia za Mungu. Na ni rahisi. Mwenye tabia za Mungu anamuona Mungu kwenye maisha yake. Haleluya.
Amen.
Anamuona Mungu akimtetea, anamuona Mungu akimponya, anamuona Mungu akimvusha, anamuona Mungu akimjulisha mambo ambayo wanadamu hawayajui.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Samahani mtumishi. Kuna sehemu kwenye hizo tabia za Mungu. Huyu Musa alikuwa anaongoza Wanaisraeli.
Yes.
Lakini Mungu alikuwa anapendelea sana kuongea na Musa, lakini akawaacha wale watu wake. Ndio maana Musa alikuwa anajua yajayo.
Yes.
Lakini wale Waisraeli walikuwa hawajui yajayo.
Yajayo.
Ndio maana ikafika sehemu Wanaisraeli wale walikata tamaa, walifika sehemu kwamba wakaona ni bora waanze kuabudu miungu ya Farao vile nini. Lakini Mungu alikuwa ameweka nafasi kubwa sana kwa nani? Kwa Musa. Na kwa sababu aliongea naye kwamba bana, nataka niwavushe, kwamba nataka nijitukuze. Lakini sasa pale nikaona kwamba je, Mungu alimpendelea Musa kwamba ndio hilo wake alielekeza sana kwa Musa, hao wengine alishindwa kuwaelekea kuwa na huo moyo? Au pia Musa na yeye naweza kusema kama alikuwa ni mtumishi ambaye alikuwa ni mchoyo. Kama alichoambiwa na Mungu yanakuwa mbinafsi. Kama alichoambiwa na Mungu kwamba hebu nyie jamaa mnafanya sio vizuri, tunapoelekea nenda kuvuka bahari kwa utavuka, Mungu anataka atajitukuza, lakini hakuweza kuambia. Kwa ndani juu hapa, je, ilikuwa ni kwamba wale wanalia kati ya Musa na Wanaisraeli na yeye alikuwa ndio kiongozi wao. Kwa nini hakupaswa kuambia wale wanaomfuata nyuma yake?
Haleluya.
Amen, amen.
Swali lake ni zuri na ni la msingi sana. Haleluya.
Amen.
Kumbuka wana wa Israeli walikuwa Misri. Sawa?
Amen.
Kama wewe na mimi tulivyozaliwa kwenye familia zetu tukajifunza vitu vya familia yetu kabla hatujamjua Mungu. Haleluya.
Amen, amen.
Wana wa Israeli walikuwa Misri, walijifunza mambo ya Wamisri. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kwa lugha ya kirahisi walikuwa na tabia za watu wa Misri. Haleluya.
Amen.
Ukiwa kwenye hilo kusanyiko la watu wa tabia fulani, mara pengi Mungu atamchomoa mtu mmoja kwanza. Atamjuza sheria zake zote, atamtumia yule mtu kuwajuza sheria zake.
Ndio.
Ndivyo Mungu alivyofanya kwa Musa.
Ndio.
Alikutana na Musa, akamchomoa Musa na akamwahidi Musa atakuwa naye. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo baada ya hapo Musa ndio akawa anaenda mlimani kujifunza na kuchukua sheria za Mungu awaambie wana wa Israeli.
Ndio.
Lakini wao kwa sababu walikuwa na tabia za mwilini ambazo ni tabia za Wamisri, ndio maana walirudi kuabudu miungu. Hawakutaka kubadilika. Haleluya.
Amen.
Si kana kwamba Musa hakuwa anawaambia kwenye kila hatua. Musa alikuwa anawaambia kumbukeni yale Mungu aliyowatendea mkiwa Misri, ile miujiza. Atashindwaje kuwasaidia nyinyi? Atashindwaje kuwavusha?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini wao kwa sababu bado walikuwa wameng'ang'ana na tabia za mwilini, kama ilivyo sisi leo. Tulio wengi tuko makanisani, tulio wengi tunasoma Biblia, lakini bado tumeng'ang'ana na tabia zetu za mwilini. Ijapokuwa watumishi wa Mungu kila siku wanatukumbusha, wanatuhubiria, lakini hatuko tayari kubadilika. Kwa si kana kwamba Musa alikuwa mchoyo. Musa alikuwa anapokea maelekezo kwa Mungu na kuwaambia wana wa Israeli. Ndio maana sheria zilikuja, ndio maana hukumu za Mungu zilikuja, ndio maana amri za Mungu zilikuja. Lengo ni nini? Ni kuwatoa kutoka kwenye tabia za Wamisri waingie kwenye tabia za Mungu ambazo ni tabia za rohoni. Ndio maana maandiko yanasema mpende jirani yako kama nafsi yako, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, usiue, usiibe, usizini.
Ukiwa mtu wa namna hiyo unakuwa na tabia za nini? Za rohoni, tabia za Mungu. Haleluya.
Amen, amen.
Kwa Mungu alimtumia Musa kuwafundisha wana wa Israeli tabia za Mungu ambazo ni tabia za rohoni. Lakini wana wa Israeli walikuwa bado wameshikilia tabia za Misri ambazo zilikuwa ni tabia za mwilini.
Ndio.
Ndio maana Musa alipopanda mlimani siku 40 tu akawakuta wamechonga sanamu, wametengeneza sanamu, wanaiabudu sanamu. Ni nini? Ni tabia za mwilini ambazo wamezizolea, hawako tayari kubadilika.
Ndio.
Na labda katika hiyo kwamba wale Wanaisraeli walikuwa wanashindwa kubadilika kwa sababu moja, wanakuwa wanafikiri kwamba tukimtumikia mtu labda huyu nani Farao tutapata nafuu, kwa sababu kuna maisha ambayo walikuwa wanapitia ambao wanafanyishwa kazi ngumu sana. Wanafanyishwa bila malipo, bila chochote. Lakini kwa kuwa Farao alikuwa kwa maana ukimtumikia yeye na kwamba kimsingi kutakuwa kuna nafuu. Ndio maana ikafika sehemu ambapo kimsingi kwamba kama ulivyosema kwamba hii nimeelewa kwamba baada ya Mungu kumchomoa mmoja wao. Lakini hii ambayo ilikuwa inapikwa na Israeli kwamba wanatumikishwa kazi alafu hamna malipo, hamna chochote, hakuna njaa. Na mwisho wa siku akawa anajua kwamba sasa hapa sisi ni kama tunabidi tumtumikie huyu kwa kuwa sasa tumetelekezwa.
Tuongee hivi kwa faida ya wanafunzi leo. Hivi unafikiri kwenda chuo kikuu ukapata degree, unakuja unafanya kazi unapata mshahara mzuri, ni kitu rahisi?
Hapana.
Si lazima ukubali mateso yote na adhabu zote njiani, si ndio hivyo wanafunzi?
Ndio.
Lazima ukubali kutembea kwenye mabonde na milima. Haleluya.
Amen.
Kupanda na kushuka. Shida ni kwamba tabia za mwilini zikikushika zinakunyima uvumilivu, kwa sababu unaangalia mwilini. Na ndio maana Mungu anawaambia wana wa Israeli, nyinyi mkizishika sheria zangu, nyinyi mkishika amri zangu, mkienda kwenye njia zangu, mutakuwa tunu. Haleluya.
Amen.
Mutakuwa nini? Tunu. Lakini sio kitu chepesi. Haleluya.
Amen.
Sio kitu chepesi. Yaani ni kama vile leo uanze biashara na milioni 1, alafu uanze kupiga hesabu, lini utaanza kuhesabu bilioni 10? Ni kitu chepesi? Hapana. Haleluya.
Amen.
Lakini wewe ukienenda katika mwili utaona ni kitu kigumu. Ukienenda katika roho utaanza kuiongea ile bilioni 10 kana kwamba imetokea.
Ndio.
Ukienenda katika mwili utasema mimi sina bilioni 10. Ukienenda kwenye roho utasema mimi nina bilioni 10, maana iko kule ndio naiendea.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ni kama mkulima anapanda punje ya hindi, sawa? Anaisubiri baada ya miezi mingapi? Unadhani ndani ya mkulima yeye anaona nini? Anaona ile punje ama anaona yale mazao? Kwa hiyo ukiwa mwilini utaona punje, ukiwa rohoni utaona yale mazao ya mwisho. Kwa hiyo anajua mkulima kwamba leo nimepanda mwezi Desemba, nimeweka mbegu yangu, najua mwezi wa 4 wa 5 nitakuwa na magunia ya mahindi. Kwa hiyo anachokiona yeye ni yale magunia ya mahindi, ndio maana anapanda mbegu.
Amina.
Hiyo ni tabia ya rohoni, mfano wa kirahisi. Haleluya.
Amen.
Lakini ukiwa na tabia ya mwilini utakaanga mahindi yako utakula. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utachukua hela zako za biashara, mtaji wako utaula. Maana unaona kuchelewa kufikia bilioni 10. Haleluya.
Amen.
Utaenda shule utasema mimi form 4 tu inanitosha. Miaka yote hiyo nisome ya nini? Maana unaona nini? Kuchelewa. Kwa sababu gani? Una tabia za nini? Za mwilini. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuwa na tabia za rohoni kunahitaji muda wa kujifunza. Kwa sababu wewe leo hivi ulivyo ni miaka mingi sana umejitafutia hizo tabia. Haleluya.
Amen.
Umejitafutia nini? Hizo tabia za mwilini. Kwa hiyo pia itachukua muda kujitafutia tabia za rohoni. Haiwezi kuwa siku moja siku mbili.
Kutegemeana na mtu, kutegemeana na uelewa wake, kutegemeana na maamuzi yake. Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Samahani tu mtumishi, kwenye hilo hilo. Maana tunajifunza. Sasa nina kitu ambacho nasema kwamba hata ule ufahamu, mimi nakumbuka, labda nijipe mfano mimi mwenyewe. Kuna kitu nilikuwa nafanya bila kujua, ila nilikuwa ninachukia ninapofeli. Ninapokwenda juu ndio mafanikio yangu nilikuwa nafurahia. Lakini yale mambo nilikuwa nafanya whatever sijawezesha, sijafanikiwa kwa nguvu zangu. Nilikuwa naweza kutoka Sumbawanga na kwenda Katavi, na kwenda Tabora, Mwanza, Shinyanga. Wote without support, yani ni mimi mwenyewe nguvu inaingia ile. Sasa kuna kitu ambacho kimsingi nilikuwa najisikia fahari nikienda hivyo. Japo ni kwa maumivu makubwa. Unajua kuzunguka mkoa mzima kwa pikipiki, baada ya usafiri kwenda kuvuka maboti mameli. Lakini ni ile kwamba kuna ufahamu ambao kwamba natamani hii sehemu yangu isishuke tu sehemu fulani. Lakini kuna ufahamu ambao nakuja najua kwamba ni kuna ile ambao kwamba kimsingi nafanya Mungu anaona. Kwa mimi ninarudi tena kwa wanaisraeli kwamba hii kitu wakawa hawana kitu kabisa. Yaani mimi hata ile chembe kwamba kuna Mungu ndani yao haikuwepo, kwamba yani kwa mezibwa, japo ndio na ni kwamba imani ilikuwa kama ni siri ya Mungu. Ndio najiangalia mimi kile kitu ambacho nakifanya leo hii nakiona, kile ambacho nakitumikia naona kabisa kwangu ndio kinakuja. Kwamba ule ufahamu sio kwamba nilikuwa nafahamu kwamba najua kuna ile kwamba obvious hata kanisani mara nyingi nilikuwa sihudhurii, nilikuwa sina dini. Umeona? Lakini ile nilikuwa naenda, lakini baadaye mwisho wa siku ilikuwa inanipa kila mwaka ninapobadilika, kitu kuna hali fulani ya Mungu inanijia kwamba nifanye hivyo, nisikate tamaa, niendelee. Umeona? Kwa maana kile
Ngoja nikukatishe. Mwishoni mwa siku hayo uliokuwa unayafanya hukuwa chini ya mtu.
Nilikuwa chini ya mtu.
Leo uko chini ya nani?
Niko mwenyewe.
Kwa ulikuwa unajengwa kitabia.
Lakini hiyo ni Mungu alikuwa maana yake ndo ananifanyia hivi.
Ndio hivyo kwamba ulikuwa unajengwa kinini? Kitabia, ambayo leo ndio inakunufaisha. Kwa hiyo nguvu ile ile uliyokuwa unaitumia wakati ule wewe, wakati unaona maumivu, haleluya, bila faida yoyote kwako. Leo maumivu yale yale ukiyafanya kwa nguvu zote, kwa moyo wote, faida inamwendea nani?
Mimi mwenyewe. Kwa ndio maana kumbuka kwamba kutoka Misri na dhahabu na nini, eh?
Ndio ninachokuambia. Kwa hiyo wewe ungekuwa na tabia ya mwilini ukasema nimechoka, yaani ukausikiliza mwili, usingejifunza hizo mbinu. Haleluya.
Amen.
Mara Israeli wakaondoka na dhahabu, sina vitu gani?
Wameondoka na dhahabu na nini, lakini si walikufa jangwani kwa sababu waligoma kujifunza tabia za rohoni. Lakini walio wengi walifia jangwani.
Wengi walikufa.
Wachache walivuka. Kwa sababu walio wengi waliotoka Misri waligoma kuibeba tabia ya Mungu kwenye maisha yao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unafanya ijapokuwa ulikuwa huoni huko mwisho utakuwa nani. Wewe ulikuwa unafanya, ulikuwa unaona kama unatumika. Sawa? Na nguvu yako huoni faida yoyote. Na ulikuwa unapata furaha kwa sababu ulikuwa unaona matokeo. Ijapokuwa yale matokeo yalikuwa hayana manufaa makubwa kwako. Lakini kuna kitu kilikuwa kinajengwa ndani yako. Kuna ufahamu ulikuwa unajengwa ndani yako, ndio ambao leo unakusaidia. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana leo unaweza ukawapangia watu kazi kwa urahisi, na ile kazi unaowapangia wasipofanya sawasawa utawatambua, wakifanya sawasawa utawatambua, na mwishoni mwa siku wale wanaofanya sawasawa utaenda nao. Huo ujuzi uliupata wapi? Wakati ule unabadilisha tabia yako ya mwilini na kuingia kwenye tabia nyingine ya kujijenga. Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndivyo ilivyo tunapojifunza tabia za Mungu. Haleluya.
Amen.
Tabia za Mungu ni kama mtu unataka kuwa mfanyabiashara. Usipojifunza tabia za kibiashara hautafanikiwa kwenye biashara. Usipojifunza tabia za matajiri hauwezi kuwa tajiri. Usipojifunza tabia za kikuhani huwezi kuwa kuhani mzuri. Haleluya.
Amen, amen.
Usipojifunza tabia za kitu chochote huwezi kufanikiwa kwenye hicho kitu.
Ndio.
Ndio sisi ili tuweze kufanikiwa katika Mungu lazima tujifunze tabia za Mungu. Ndicho tunachokisema. Haleluya.
Amen, amen.
Some Zaburi ya 139. 139, tuende haraka haraka, muda wetu unaenda.
Ndio.
Si usome mtumishi, unaandika nini? Haleluya.
Zaburi ya 139 kuanzia mstari wa kwanza.
Anza kusoma kuanzia mstari wa 23.
Kuanzia mstari wa 23.
Aha.
Neno la Mungu linasema hivi.
Aha.
E Mungu, unichunguze.
E Mungu nichunguze, Ujue moyo wangu.
ujue moyo wangu. Unijaribu, uyajue mawazo yangu.
unijaribu, Uyajue mawazo yangu. Haleluya.
Amen, amen.
Ujue moyo wangu, nafsi yangu, uyajue mawazo yangu. Je, yanaendana na wewe? Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inasema, e Mungu unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, uone kama iko njia iliyo kinyume na wewe. Kwa sababu hiyo njia iliyo kinyume na wewe ndio iletayo majuto ndani yangu. Haleluya.
Amen.
Ukaniongoze katika njia ya milele. Haleluya.
Amen, amen.
Kwa hiyo lazima tujitengeneze tabia ya kujikagua kupitia neno lake. Haleluya.
Amen.
Unaposema e Mungu nichunguze, ni maandiko yake ndio yanaweza kukuchunguza, kwa sababu maandiko yanasema neno la Mungu ni taa. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu ni nini? Ni taa. Kwa hiyo ni neno ndio linatuchunguza. Neno ni Mungu, Mungu ni neno. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunapoliangalia neno alafu tukajikagua tulivyo, maana yake tunaliruhusu neno la Mungu kutukagua hali zetu za mioyo, namna tunavyowaza. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kumbuka maisha yetu ni matokeo ya mawazo yetu. Tusome Mithali 4 mstari wa 23.
Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Neno la Mungu nasema hivi. Linda moyo wako kuliko yote yalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Haleluya.
Amen.
Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kwenye ile Zaburi anatuambia chunguza moyo wangu, chunguza nini? Mawazo yangu. Kumbe kwenye moyo ndiko ziliko tabia. Haleluya.
Amen.
Na tunaposema moyo tunamaanisha nafsi. Haleluya. Ndiko ziliko tabia zetu. Haleluya.
Amen.
Kwenye moyo wetu ndiko ziliko tabia zetu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo cheki tabia yako ikoje. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu tabia yako imetokana na mawazo yako. Tabia yako ni yale mambo ambayo wewe unayaamini, unakubaliana nayo. Haleluya.
Amen.
Tabia yako ni yale mambo ambayo wewe ndio yanakuendesha. Si ndio jamani?
Ndio.
Tabia yako ni yale mambo ambayo wewe yanakuendesha. Ukiamka tu asubuhi hauna njaa wala hauna kiu, si ndio? Lakini huyo unakukuruka unataka kunywa chai. Ikifika mchana hauna njaa, si ndio? Lakini unatafuta kula, si ndio jamani?
Amen.
Kwani wakati wote tunakula tuna njaa?
Hapana.
Ni tabia tumeijenga kwamba ikifika saa 6 nile. Haleluya.
Amen.
Ikifika jioni nile. Kwani kile chakula tunachokula jioni ni kwa ajili ya nini? Tulio wengi tukila kile cha jioni hasa ni kwa ajili ya nini? Maana tunakunywa chai, tunakula mchana kwa ajili ya kupata nishati, nguvu ya mwili, tuweze kuongea, tuweze kufanya kazi. Sasa usiku umeenda kulala, kile chakula kwa ajili ya nini? Ndio maana tunaota matumbo yasiyo na sababu.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Unalala, utaisikilia wapi njaa ukiwa umelala? Lakini tunakula kwa sababu ya nini? Ya mazoea. Na tumezoelea vitu ambavyo vingine yani ni kinyume na Mungu. Kwa tabia zetu ndio zinatufanya tuwe hivi tulivyo leo. Lakini tunapokuwa na mwangaza wa tabia za Mungu kwenye maisha yetu, tutaanza kuona karibia kila kitu kwenye maisha yetu kinaanza kubadilika.
Ndio.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Kwa wewe ukianza kufikiri sawasawa na Mungu anavyofikiri, ukianza kuwaza sawasawa na sheria za Mungu, ukianza kuenenda kwa kulitii neno lake, lazima kuna mabadiliko yataanza kujitengeneza ndani yako.
Ndio.
Some Isaya 26 mstari wa 4 wa pili mpaka wa 4. Kwa fikiri sawasawa na Mungu, maisha lazima abadilike. Inaweza ikachukua muda, lakini wewe ukiamini ndani yako kama vile Mungu anavyokuwazia, mwishoni mwa siku lazima maisha yatabadilika. Wewe ukianza kusema naweza kuwa hivi kama Mungu anavyokuwazia, naweza kuwa na furaha, naweza kuwa na amani, naweza kuwa na watoto wazuri, naweza kufanikiwa, naweza kushinda kwenye hili, naweza nikapona ugonjwa huu na ikawa ni historia. Inawezekana kwa sababu wewe unafikiri kama Mungu anavyokufikiria.
Ndio.
Some Isaya 26.
Isaya 26 kuanzia mstari wa pili mpaka wa 4. Neno la Mungu linasema hivi. Wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie.
Taifa lenye haki lishikalo kweli lifanye nini? Liingie.
Utamlinda yeye,
Utamlinda yeye ambaye moyo wake
ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu.
Umekutegemea katika amani nini?
Kamilifu.
Kamilifu.
Kwa kuwa anakutumaini.
Kwa kuwa anafanya nini? Anakutumaini.
Mtumaini Bwana siku zote.
Mtumaini Bwana siku zote.
Maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Mtumaini Bwana siku zote, maana Yehova Bwana ni mwamba wa milele. Haleluya.
Amen.
Tunasemaje tunamtumaini Mungu wakati hatuko kwenye tabia zake? Si ni unafiki tu. Unasema unamtumaini Mungu huku unamchukia ndugu yako. Si ni unafiki tu. Unasema unamtumaini Mungu lakini umekaa kwenye kona unalalamika. Maisha haya mimi sijui ni kila nikishika hiki kinaharibika. Mimi maisha haya mpaka lini? Mimi maisha haya. Sasa tumaini lako kwa Mungu ni kipi? Sio kama naeleweka.
Amen.
Kwa wewe unasema unamtumaini Mungu, uko kwenye kona unalalamika, unalaumu. Unaona vitu vyote ni vibaya. Unafika mahali na wewe mwenyewe ukijiangalia unajiona mbaya. Wewe unamtumaini Mungu kweli? Lakini huko kanisani unaimba Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Si ndio? Unaimba huku ndani huko kinyume naye. Si ni unafiki huo? Haleluya.
Amen, amen.
Lakini yeye anayemtumaini Mungu anaenda kwenye tabia zake.
Ndio.
Anaenda kwenye mwendo wake.
Ndio.
Anaenda kwenye yale Mungu anayoyasema.
Ndio.
Anaamini yale ambayo Mungu anayaamini kwamba ama ameyaweka ndani yake.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Wewe unasema unamwamini Mungu, unamtumaini Mungu, lakini tabia zako za mwilini. Ndio maana tunaona kana kwamba Mungu yuko mbali sana. Kumbe Mungu yuko ndani yetu. Nini kinatufanya tusimuone Mungu? Kwa sababu ya tabia zetu za nini? Za mwilini.
Ndio.
Na hizi tumezipata kadri tulivyokuwa tunakuwa, kadri tunavyokaa kwenye jamii, matukio ya kwenye jamii na mambo kama hayo. Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine wakuta wana magomvi kwenye familia. Hayo magomvi ni kwa sababu tu alimsikia rafiki yake, mimi Mme wangu mimi, mke wangu akinifanyia hivi namzaba vibao, na yeye anaenda anamzaba vibao mke wake. Si ni tabia umechukua kutoka kwa marafiki zako?
Ndio.
Ambayo sio sahihi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusome Warumi 12 mstari wa 2.
Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema hivi: wala msifuatishe namna ya dunia hii.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii.
Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Haleluya.
Amen.
Mgeuzwe kwa kufanywa upya nini?
Nia zenu.
Nia zenu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Mgeuzwe, kwa Kiingereza anasema be transformed. Ukisoma ile Biblia ya Kiingereza, ile sentensi namna ilivyokaa, yaani unaona kabisa kwamba hapa kumbe kinachofanyika ni kumbe natakiwa nibadilike. Nilikuwa naenda huku, kwa hiyo nirudi niwe naenda huku. Haleluya. Sio swala tu la kusema mgeuzwe, yaani lazima kuwe na badiliko la kweli. Haleluya.
Amen.
Tabia ya Mungu inakuja na kuwa na nia ya kubadilika, namna unavyoongea, namna unavyofikiri na namna unavyotenda. Haleluya. Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya. Huko kwenye familia, namna mnavyotumia pesa. Si mnataka kufanikiwa? Mnatumiaje pesa zenu? Haleluya.
Amen.
Usipobadilika, usipobadili mfumo wa matumizi ya pesa kwenye familia, kila siku utaona hauna hela. Haleluya.
Amen.
Msipokagua ratiba zenu za kila siku na zisipobadilika, maisha yatabadilika, yataendelea kuwa vile vile. Haleluya.
Amen.
Wao unaamuka asubuhi hauna mpango wowote kwamba kesho, leo nafanya nini. Sio kama unaelewa. Leo nafanya, kukipambazuka naanza nini, kinafuata nini, mpaka saa ngapi niwe nimemaliza. Haleluya.
Amen.
Usipoanza kubadilika kwa namna hiyo, maisha yatabakia vile vile. Yaani yatakuwa kama mduara fulani hivi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Sijui kama nasema na mtu. Wewe usipobadilika, hakuna kitu kinabadilika. Kila kitu kinakutegemea wewe ubadilike. Ukitaka kufaulu darasani, inakutegemea wewe ubadilike.
Ndio.
Muda wako wa kusoma, utulivu wako kwenye usomaji, namna unavyomsikiliza mwalimu, namna unavyofuatilia kwa wepesi, utaona unabadilika, performance yako inabadilika, ufaulu wako unabadilika, biashara yako utaiona inabadilika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Lakini wewe usipobadilika namna unavyoenenda, unavyo behave, hakuna kitu kitabadilika, maisha yatabaki vile vile. Haleluya.
Amen, amen.
Soma Isaya 26 mstari wa 3.
Isaya sura ya 26 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema hivi: utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu.
Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika nini? Amani Kamilifu.
Kamilifu. Kwa kuwa anakutumaini.
Kwa kuwa anakutumaini. Ngoja niwaambie vitu ambavyo ni simple, ambavyo sisi kutokana na jamii tumevicomplicate. Haleluya. Nani alimuomba Mungu wakati wa kuamka? Kuna mtu alisema sasa Mungu nataka kuamka saa hizi, naomba neema yako nitie nguvu niamuke. Ila wakati wa kulala tunamuomba Mungu atufanye nini? Anawalinda wale wanaomtumaini. Haleluya.
Amen.
Anawalinda nani?
Wanaomtumaini.
Wanaomtumaini, wanaomwamini, wanaozifuata njia zake. Kwa hiyo kama amekulinda ukaweza kuamka asubuhi, kuna chembe ya kumtumaini ndani yako.
Haleluya. Kuna chembe ya nini? Ya kumtumaini. Haleluya. Kwa sababu kuna vitu vingi wakati mwingine tunatumia nguvu nyingi kuomba, kumbe ilitakiwa tu tabia ya Mungu ndani yetu.
Ndio.
Yaani kuna vitu ni automatiki. Haleluya.
Amen.
Kwa mfano, toba ni automatiki. Ila sisi tumeicomplicate. Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, niliiba, niliiba, naomba unisamehe. Lakini haujageuka. Si unaelewa? Haujafanya nini? Haujageuka. Toba ni automatiki. Oh, Mungu nimegundua nimekosea. Nilikuwa mwizi. Unatembea njia hii ya wezi, si ndio? Mungu nimeshtuka. Kumbe hii sio tabia nzuri. Naacha wizi. Ni automatiki. Baada ya hapo unakuwa rafiki wa Mungu.
Ndio.
Haleluya. Baraka za Mungu anasema nitabariki kazi za mikono yako. Haleluya.
Amen.
Wewe umekaa tu, si ndio? Hupandi wala ukusanyi. Si unaelewa? Hupandi wala ufanye nini? Ukusanyi. Baraka za Mungu zinatokea wapi? Haleluya. Lazima ufanye kitu, na kile unachokifanya lazima uamini kwamba kitaongezeka. Lakini ili kiongezeke kuna tabia. Haleluya.
Amen.
Sasa leo umepata mtaji wangu ni 20,000, leo nimeuza nimepata faida shilingi 3,000. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa unataka biashara ikue, unakula 3,000 yote. Biashara inakuwaje? Biashara inakuwaje?
Unakufa.
Unasema hapa nimepata 3,000, okay, ngoja nizitunze tunze, zikifikia 10,000, ngoja niende kwenye sabula sabula. Haleluya. Badala ya kuirudisha wapi? Kwenye biashara. Kwa wewe usipobadilika, hakuna badiliko litakuwa dhahiri kwako. Kwa sababu Mungu anawatia nguvu wale wenye nia ya mabadiliko. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen. Amen.
Kwa wewe ukichagua kutembea kwenye njia za Bwana, baada ya muda mawazo ya Bwana yatatawala fahamu zako. Haleluya.
Amen.
Tabia ya Mungu itatawala fahamu zako, itatawala maisha yako. Haleluya. Wewe ukikubali kufanya nini? Kubadilika. Sio kama naeleweka?
Ndio.
Wewe ukifanya nini? Ukikubali kubadilika. Haya yasiwe mahubiri kwa sababu ya mahubiri, nenda kajikague. Nikiamka asubuhi nafanya nini? Je, nina mpangilio? Nikiamka asubuhi nafanya usafi, nafanya hiki, nafanya hiki, baadaye najiandaa, nataka niende mahali fulani. Usipotengeneza, hata kama huwezi kuandika, basi pangilia. Haleluya. Fanya nini? Pangilia. Ukitengeneza huo utaratibu, kuna tabia mpya itazuka ndani yako.
Ndio.
Je, si zaidi sana ukiliruhusu neno la Mungu kwako? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa wengi tumebadilika na kuwa kinyume na Mungu kwa sababu ya nini? Ya tabia zetu. Kwa hiyo na wewe unaweza ukawa na tabia njema. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baada ya muda utaona kila kitu kina change kwenye maisha yako.